Wageni rasmi, wanaUKWATA wote kwa ujumla, majaji wetu, tunawasalimu kwa jina la Bwana. Kikundi ambacho kinatarajia kufika mbele zenu ni kikundi kutoka Hwazi Sekondari ambacho kimeandaa ngonjera yenye jumla ya beti 39, na ngonjera hizo beti zote zitawasilishwa na watu 11. Basi karibuni na Mungu awabariki na mtusikilize. Amen.
Hebu kwanza kaa chini. Tunasema kaa chini. Sikiliza kwa makini. Tia kichwa chini. Kwani nataka nini? Kijiko ama ni kibodi? Ati nyo fungue. Tuna akili kichwani.
Ninyi hamwelewi, mengi hamjajua, vingine vimo moyoni, mengi ya uvuni.
Nitasema hadi kufa, hakuna cha kunitisha. Moyo wangu kwa Muumba, mimi nani kaumba? Mazuri yake Muumba, hamuoni kaufumba. Moyo wangu we kwake, nipendeze njia zake.
Kelele! Kupigwa wewe! Sio kelele! Nimekupanga mwenyewe. Usikute umeme. Tulia usamehewe. Moyo wangu nakupa kwake.
Sitaki kuwasikia ujinga mkiongea, tumbo inafua. Mkiendelea kuongea kama mnataka kujua, yaani tena ongea. Eti mioyo fungueni, tuna akili vichwani.
Mwenye kusikia Mungu. Fadhili nyingi ni Mungu. Mwenye kuokoa Mungu. Yote fadhili Mungu. Moyo wangu uwe kwake.
Hivi nimesema nini? Unajifaa kiburi, unalia nini? Umerogwa ama nini? Huwezi hata kufikiri, bali una akili kichwani. Eti mioyo fungueni, tuna akili vichwani.
Tazama, aliyotenda mazuri sana mangapi? Hakika amekupenda. Amina. Nipendeze njia zake.
Kutuponza. Mungu wangu yuko wapi? Kupigwa tumepigika. Amekuja fanya kipi? Ukweli nimeridhika. Hebu jaribu fikiri. Moyo wangu nakupa kweli.
Nakuelewe, maana hatajielewa. Kipindi ukapata wewe, mwenzako kasababisha. Naye hutaki wewe, kubali kujisaisha. Eti mioyo fungueni, tuna akili vichwani.
Aya, mikono juu. Nasa wewe hapo. Sitaki matupu. Mambo yapo. Bora ungekuwa mwehu, utimamu usiwepo. Eti mioyo fungueni, tuna akili vichwani.
Niseme kitu. Nataka mnielewe. Tusiwe kama mbwa mwitu. Sisi Tanzania. Umeshindwa kuwa kimya, utatembea kwa fimbo. Ukishindwa kuwa kimya, utatembea kwa fimbo. Hakuna kukulea. Eti mioyo fungueni, tuna akili vichwani. Ee Mungu, nisikie. Macho yako nitazame. Mungu, nionekanie. Mkono wako niguse. Kamwe usiniache. Nikikosa nisamehe. Moyo wangu wa kwake. Ninaweza njia zake.
Kitu cha kuna kiburi. Na kijinga kuwasema wajifanye mashuhuri. Na kijinga kuongea takupiga sio siri. Ukiendelea kuropoka. Eti mioyo fungueni, tuna akili vichwani.
Kwani wewe na Mungu ni nani? Jaribu tafikiri. Baba kutoa. Tupiga tupigeni. Eti wakajiri ukweli. Moyo wangu wewe kwake. Peleka njia zake.
Sanduku kufunguka. Kipiga usikii. Acha kutomwambia. Mungu wako asikii. Kupigwa tumepigika. Wengine tumeridhika. Moyo wangu nakupa kwani.
Bado tunadunda, bado tunafurahia, hakuna cha kutushinda wala cha kutuzuia. Kwani nani anawalinda? Kivipi tunaelewa? Tukiwa makini, wajanja, Mungu wa nini?
Alipasua bahari, bali Mungu mahiri. Amenipa ujasiri. Amenipa na utambufu. Kwa Mungu niseme nini? Moyo wangu wewe kwake. Nipendeze njia zake.
Unadhani nitaelewa? Labda umepagawa na tayari umechelewa na bado una Changanywa, huwezi hata elewa. Yananichanganya. Eti mioyo fungueni, tuna akili vichwani.
Jaribu kunielewa, jaribu kunifikiri. Kutupiga, tupigeni. Cha kubadili hakuna. Unamzulizia ni Mungu akupatia. Mwangu kwake, nipendeze njia zake.
Ni wangapi walisema? Wangapi walidanganya? Ni mengi walisema, lengo lao kuwadanganya. Ujinga utatetea, mdomo utakuponza. Ati mioyo fungueni, tuna akili vichwani.
Lakini angalieni, mbona kama ni kweli, wale wengine wa kiburi hawakufika mbali, akiwemo Nimrodi,
Ilimuua kiburi. Moyo wangu kwake, nipendeze njia zake.
Hakika nawaambia kiburi kitawaponza, walahi nawaambia mnakwenda kuumia. Eti mioyo fungueni, tuna akili vichwani.
Mbona unakosa mwanga? Ni watu waelekea. Ujinga utakuponza. Gizani waingia, mwambo kwake, nipendeze njia zake.
Hebu kwanza kaa kimya, acha kunitusi, ruhusa ya kuongea. Nauliza nani kakupa? Eti mioyo fungueni, tuna akili vichwani.
Hata Yesu alipigwa, bado alisimama. Akataweza panya, bado akisimama. Nipendeze njia zake.
Kitu gani unataka? Mbona tumeshakipata? Sema nini unataka? Mbona utakipata? Hakika unachochea. Sote tachangua. Moyo wangu, moyo wangu nakupa uoni. Aliumba dunia. Akatuumba. Hakuweka magunia, akatupa kutuongoza. Moyo wangu we kwake, nipendeze njia zake.
Wao uliona wapi? Dunia akiiumba na alianzia wapi? Mbona mnadanganyika? Kwani alimuumba nani? Mbona sisi tumezaliwa vichwani tuna akili, wajanja Mungu wa nini?
Nakumbuka Yuda.
Ulimuona wapi? Wewe ulimuona wapi?
Biblia ikisoma.
Iliandikwa na nani na kwa misingi ipi?
Kama mengi sana humu. Maluki akilia, watu wengi wanajua kwa kwake.
Waelekeza uhuni, mambo mengi ya kubuni, hadi mioyo fungueni. Tuna akili kichwani.
Tafuta labda nyingine, labda utaja nishawishi. Tafuta njia nyingine, labda nitaja fikiri. Maana bado naishi mimi na wewe tofauti. Eti mioyo fungueni, tuna akili kichwani.
Nani Mungu wetu? Ni mimi pia hapo. Baba kisa dhambi zetu. Hilo alikuwa kiapo. Hakutuacha peke yetu, katuacha pia roho. Moyo wangu we kwake, nipendeze njia zake.
Kwani nini tukifanye? Mbona huyo Mungu kipi tuache kufanya? Tuone mambo makuu na nini ndani wafanya kama isipotokea vichwani tuna akili. Wajanja Mungu wa nini?
Unadhani Mungu ni mtu? Yeye ndo katuumba. Fanya kuwapenda watu na Mungu atakupenda. Usiache amri katu, shetani atakuponda. Moyo wangu uwe kwake, nipendeze njia zake.